Saa 9 hiyo mtu anakuambia bwana bwana bwana, tukatembee, funga ndoa ya kishetani. Yaani kuzimu yote inapitisha muda huo. Saa 10 ni saa ya kuandaa sikukuu za kishetani. Kama kuna sikukuu ya kuandaliwa ya kishetani inaandaliwa saa 10. Saa 11. Saa 11 ni mtu uliyekosana naye kumpa zawadi, hata kama ya kinyonge, atakuheshimu sana. Mtu aliyekosana naye, watu wa shetani, anakuletea zawadi ya kinyonge nyonge tu, kumbe ni siku iliyonuiziwa. Saa 12. Saa 12 chochote chenye aina ya mti, chenye aina ya mti, chenye aina ya mti, chochote chenye aina ya mti, kwa mfano kitanda cha mti, meza ya mti, kupanda mti, chochote kinachohusu mti kikifanyika muda ule, kwa wao wanaamini kinaweza kumletea mafanikio. Kwetu sisi hatuna siku, siku zote ni sawa. Basi hebu nimwelezee huyu shetani anayemiliki Jumapili akijigeuza kuwa mtu. Huyu shetani anayemiliki Jumapili akiamua awe mtu, akiamua awe mtu atembee barabarani, anavaa sura gani? Huyu shetani anayefanya kazi Jumapili akiamua awe mtu siku hiyo, ameamua awe mtu, ameamua awe mtu, au ameamua kutokea kwenye ndoto, shetani huyu atakutokeaje? Kwanza atakutokea kama mtu aliyevaa kofia ya dhahabu. Kama ni kwenye ndoto, atakutokea kama mtu aliyevaa kofia ya dhahabu aliyepanda simba. Au atakutokea amevaa koti jekundu, fupi jekundu. Kwanza atakutokea kama mtu, kama ni kwenye ndoto, kama mtu aliyevaa kofia ya dhahabu aliyepanda simba dume, au amevaa koti fupi jekundu. Yaani shetani huyu anayemiliki Jumapili akiamua siku hiyo nataka nijitokeze kwa mtu, hawezi kujitokeza kwa namna nyingine, lazima ajitokeze kama mtu amevaa koti jekundu fupi. Mbili, au akiamua kujitokeza atajitokeza mfano wa jogoo. Unashangaa tunapita mahala fulani, jogoo hili hapa linakuangalia sana. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa napenda kuambia wewe wika tu alafu utaona. Nasema jogoo mnene mwenye shingo ndefu. Jogoo mnene mwenye shingo ndefu. Jogoo mnene mwenye shingo ndefu. Jogoo mnene ana shingo ndefu na miguu mifupi. Jogoo mnene itakuwa hivyo, wewe fuatilia. Jogoo nene, shingo ndefu, alafu miguu mifupi. Chini limekaribia sana chini. Wewe lisemeshe hiyo jogoo utaona. Mwambie wewe toka hapo. Washangaa jogoo anakurukia pa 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 pa. Unaona, unaniona hapa niparuliwa na jogoo tu hapa. Hebu sema kwa jina la Yesu, maumbo yote na yabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo siku hiyo akiamua anavaa, anakuwa jogoo. Kumbuka jogoo nene na shingo ndefu na miguu yake mifupi. Tatu, anaweza kujitokeza kama kijana mwenye mavazi ya kifalme. Kijana mwenye mavazi kama ya kifalme vile. Kijana mwenye mavazi kama amevaa vizuri kama anavyovaga, niseme nani? Amevaaga Idi Mafi. Unapoona Idi Mafi kwenye action, unakuta siku moja tu mahala fulani, yani kwenye sherehe, kijana yani amevaa vizuri, yani amefunga vizuri, yani yuko na tasfudo, yani vizuri, yani vizuri, yani kijana huyo ameenea. Ameenea. Shetani amevaa umbo la mwili. Amevaa umbo la mwili. Namba 4. Au siku ya Jumapili huyu anaweza kujigeuza. Siku ya Jumapili ni mrembo aliyevikwa kimalikia. Ni mrembo aliyevikwa kimalikia, ana fimbo ndefu ya dhahabu inayomzidi urefu. Mara nyingi ni kwenye ndoto. Ukalala ukamkuta mrembo amevikwa kimalikia, lakini ana fimbo ndefu inamzidi yeye urefu. Ujue ni shetani huyo. 5. Au ukakuta shuka kubwa ya rangi ya dhahabu yenye chenga chenga za rangi ya kijivu na nyekundu, inamelemeta hivi, shuka ya rangi ya dhahabu kabisa kabisa, lakini ni huyo huyo shetani. Haya mambo yanaweza kutokea kwenye ndoto, yanaweza kutokea kwenye ndoto au live, yanaweza kutokea kwenye ndoto au live. Au namba 7, au kwenye ndoto ni dume la simba mwekundu mwenye mkia wa dhahabu, mara chache huonekana kwenye kwato ambazo utaziona zinavuja damu, na miguu yake ya mbele ni kama dume la simba mwekundu mwenye mkia wa dhahabu, mara chache huonekana kwenye kwato, mwenye kwato zinavuja damu. Unajua ni yeye huyo. Amevaa tu mwili lakini yeye huyo. 8. Ndege mkubwa mwenye manyoya. Ndege mkubwa mwenye manyoya ya rangi nyingi zinazopendeza. Ndege mkubwa mwenye manyoya ya rangi nyingi zinazopendeza. Kutokana na mpangilio wa kichwa chake ni kikubwa kilichobonyezwa kwenye utosi. Yaani huyo ni ndege mkubwa mwenye rangi nzuri zinazopendeza, lakini kichwa chake kikubwa, lakini kwenye utosi hapa kimebonyea, unajua ni yeye. Msalimie, mwambie rafiki, fanya ulilolijia. Na mwisho anaweza kutokea kama mamba. Mamba. Naomba unisikilize kidogo. Kwa nini nagusia vitu hivi? Nagusia vitu hivi ili uweze kuelewa baadhi ya maandiko fulani fulani. Kwa mfano, Biblia inasema hivi: mimi ni rungu la Bwana, silaha za vita. Kwa mimi nitavunja vunja mwanamke na mwanaume. Huyu mwanamke na mwanaume ni yupi? Maana yako inaonyesha kwamba shetani akigeuka kuwa mwanaume au akiwa mwanamke, nitamvunja vunja. Kwa mimi nitavunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake. Maana yake shetani akageuka akawa gari na abiria walio ndani mwake, mimi nawavunja vunja tu. Alafu nitavunja vunja mzee na kijana. Maana yake shetani akigeuka kuwa umbo lolote, awe jogoo awe nani, sisi mamlaka yetu ni ile ile, iko pale pale. Tunachojaribu kuelezea ni kwamba tunaingia kwenye vita, tunataka kumfahamu sana adui yetu, lakini sio kwamba tunataka kumwogopa adui yetu. Tunataka kujua usije ukastarehe ukawa kama sio mtu wa vita.
Silaha kubwa ya shetani ni uwezo wa kucamouflage. Shetani ni mjeshi. Sikiza nikwambie vizuri. Watu wa maua, mtanyofoa ua lenu hapa. Gumu halikatiki. Hebu ninyofolee hii. Nikiuliza nani mwenye kisu, atakayekuwa na kisu tutamshangaa, ulikuwa nacho cha nini? Unajua askari wakiwa wanapigana, kuna kitu wanaita camouflage. Anaweza kubeba mti halafu akawa anakimbia nao ili wewe ustarehe uone si ni mti. Akiwa anakimbia ana mti mkubwa kweli ameukata, alafu anakimbia nao, anakusogelea wewe pale. Wewe utakuwa unashangaa, mbona kichaka kile kilikuwa kule, mbona kinasogea? Anakimbia alafu anatulia, anakusubiri tena, ukiangalia pembeni anasogea kidogo, maana ukimwangalia utashangaa kichaka kinatembea. Uwezo wa kijeshi mkubwa ni kucamouflage, kule kugeuza umbo, ukamdanganya adui kwamba wewe sio yule unayepigana naye. Na shetani kazi yake ni hiyo, kugeuza umbo. Sasa anaweza kuvaa umbo la mwanamke, umbo la mtoto, ili wewe ulishazoea, ulishaambiwa anamkia, ukaona mbona ulishazoea kuambiwa zezee ni zee lina tongo tongo. Safari ni kijana amevaa kifalme, safari ni jogoo lenye shingo ndefu na miguu mifupi. Unashangaa likiwika tu, unalikumbuka maisha yako yote. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Ndiyo maana ya maandiko hayo sasa, kwamba leo ni silaha ya jogoo, kesho ni silaha hii, lakini Biblia inasema kila silaha haitafanikiwa. Kuna mahali kwenye vitabu hivi anaelezea kwamba kuna saa akilogwa mwanamke lazima afe. Nikasema hivi, kumbe kweli Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kwenye ulimwengu wa roho shetani kuna masaa mashetani wamejiandaa kwa ajili ya mambo fulani fulani. Ukipiga hapo umewamaliza. Wanakuwa hawana biashara kabisa. Kumbuka ufalme wa shetani umekaa kijeshi. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila kilichojengwa na kivunja kwa jina la Yesu. Kila kilichojengwa na kivunja kwa jina la Yesu. Masaa yote ya Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa la mwisho ninayatawala kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia saa 6 usiku ninatawala kwa jina la Yesu. Natawala saa 6 usiku, natawala saa 7, natawala saa 8, natawala saa 9, natawala saa 10, natawala saa 11, tawala saa 12, tawala saa 1 asubuhi, natawala saa 2, natawala saa 3, natawala saa 4, natawala saa 5, tawala saa 6, natawala saa 7, natawala saa 8, natawala saa 9, natawala saa 10, natawala saa 11, natawala saa 12, natawala saa 1 jioni, natawala saa 2, natawala saa 3, natawala saa 4, natawala saa 5, natawala saa 6 usiku. Masaa yote ya Jumapili mwaka huu ninayamiliki kwa jina la Yesu. Masaa yote ya Jumapili mwaka huu ninayamiliki kwa jina la Yesu. Masaa yote ya Jumapili 2015 nayamiliki yote kwa jina la Yesu. Masaa yote ninayamiliki, ninayatisha kwa jina la Yesu. Masaa yote ya Jumapili mwaka huu nayatiisha, nayamiliki kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame sasa. Kumbuka leo ni siku ya kuomba. Usichoke kuomba. Hata kama unaona unapepesuka, nguvu zinaisha kwenye mifupa, songa mbele.
Kwenye vita mtu akipigwa risasi tunambeba, tunakimbia naye. Naomba usimame, jipe moyo usimame. Wala usiwe na wasiwasi. Saumu haijawa nzito sana. Sasa tunataka kumiliki siku ya Jumapili. Tunataka kumuomba Mungu kwamba siku ya Jumapili ya mwaka huu mzima, utaomba unasema naimiliki siku ya Jumapili mwaka huu mzima. Unajua ndani ya mwaka siku ziko 7 tu. Jumatatu, Jumanne, Jumapili zinajirudia tena. Tunataka uimiliki wewe Jumapili na masaa yake. Kumbuka hii ndiyo Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Jumapili hii ndiyo ya kwanza ya mwaka huu, unataka kuimiliki na masaa yake kama nilivyokuambia. Na unamiliki na maumbo yoyote. Shetani atakapogeuka umbo lolote unamiliki, unapiga umbo hilo. Akigeuka kuwa panya, wewe uwe nyau. Anamwambia, hey, shetani ukija kuwa paka mimi nitakuwa nyau. Ukiwa simba nakuwa risasi. Ukiwa nyati risasi. Ukiwa tembo risasi. Ukiwa nyoka nyundo ya kuponda kichwa. Umwambie kabisa, yani unatangaza, tunataka kuitangazia siku ya Jumapili hii. Na unaiambia Jumapili yote 2015, unaiambia Jumapili yote. Mimi bahati mbaya leo siambii 2015 tu. Nataka kuiambia Jumapili maisha yangu yote yani. Mmenisumbua sumbua sana. Nataka kuiambia Jumapili, Jumapili saa 1 na kumiliki kwa jina la Yesu. Jumapili saa 2 na kumiliki kwa jina la Yesu. Na maumbo yoyote, yoyote atakayekuja kwa umbo la mzee la nani na kumiliki kwa jina la Yesu. Hebu sasa tuinue mikono yetu juu. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba msamaha katika jambo lolote nililotenda kwa kujua au bila kujua. Kwa damu ya mwanakondoo, kuanzia leo naipiga serikali ya kishetani kwa jina la Yesu. Naishambulia utawala wa kishetani kwa jina la Yesu. Napiga baharini, napiga angani, napiga nchi kavu kwa damu ya Yesu. Nampiga Lucifer, piga nabii wa uongo kwa jina la Yesu. Napiga Beelzebul, piga Ashtoreth, na wapiga wote kwenye ulimwengu wa rohoni, na kalenda yao ya Jumapili ninaiteka nyara kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Sasa hatutaanza na siku. Tunataka tupige baharini, tupige majini, pige ardhi, tupige na anga kwa nguvu zako zote. Najua kuna siku moja tuliwahi kupiga baharini na anga, lakini tunataka kupiga tukiwa sasa tumefunga. Amuru na mfunga. Usiwe unaamuru leo, unasema namfunga mwaka huu kila atakayetokea baharini hata nishambulia mimi. Mwaka huu kila atakayetokea angani hata nishambulia mimi. Mwaka huu kila atakayetokea kwenye kichuguu, kwenye kisima cha maji, si wapi, hautanishambulia mimi kwa jina la Yesu. Unawafunga wote. Amen, amen. Tuimbe wimbo huo, alafu tutakwenda kushambulia kwa nguvu zetu zote. Funga bahari yote, funga anga lote, teka Lucifer, funga na kazi zao kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Yangu tatembea na wewe,
Niongoze,
niongoze safari mbele unichukue,
mlangoni,
mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe,
mlangoni,
mlangoni mwa mbinguni niingie
Siku nyingi nilipotea, mwambie Bwana. Siku nyingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya. Rehema bure na neema sama ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Hebu sema kwa jina la Yesu, maisha yangu yote naifunga bahari, haitakuwa na nguvu juu yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafunga bahari na mashujaa wake na wanajeshi wake na wapelelezi wake na waoteaji wake. Kwa jina la Yesu nawafunga kuanzia leo, hamtakuwa na nguvu juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu. 2015 na miaka yote, e bahari, hauna nguvu juu yangu, na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, na kushinda leo. Na ewe anga na mashujaa wako na wanajeshi wako na wapiganaji wako na ndege zako na rada zako na vifaru vyako, na kufunga kwa jina la Yesu. Hauna nguvu juu yangu kuanzia leo na miaka yote kwa jina la Yesu. Na wewe ardhi na wachawi wote na mashujaa wote na waganga wote na wasoma nyota na wasihiri wote na wanyama wote na wadudu wote, na wafunga. Hamna nguvu juu ya familia yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu. Funga kwa jina la Yesu. Hebu fanya vita sasa. Ni saa ya kufanya vita na anga, ni saa ya kufanya vita na bahari, ni saa ya kufanya vita na nchi, ni saa ya kufanya vita sasa. Wafunge, waambie hawana nguvu juu ya familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wafunge, wafunge kwa jina la Yesu.
Nafunga kwa jina la Yesu. Yakarabandarabasikiribi. Nafunga katika jina la Yesu. Ikaparamandarabasikiribi. Nalichochea jiko, nalichochea jiko, na washa moto, na washa moto katika moyo, na washa moto katika moyo, nalichochea jiko, nalipulizia jiko, nalipulizia jiko, ninainuka kama mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo hai. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ninageuka, ninakuwa rungu la Bwana, ninageuka, ninakuwa silaha mpya za Bwana, ninageuka, ninakuwa kifaru cha Bwana, ninageuka, ninakuwa kombora la Bwana, nageuka nakuwa silaha nzito, silaha nzito ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana-kondoo nakuendea wewe Beelzebuli, wewe Beelzebuli, mkuu wa anga, unayekamata anga, wewe pamoja na malaika zako, wewe pamoja na wajeshi wako, wewe pamoja na ndege zako, wewe pamoja na malkia wako, malkia wa mbingu, malkia wa dunia, malkia anayenyunyiza uovu katika nchi, malkia anayenyunyiza ubaya katika nchi, unayemiliki wewe, unayekaa naye wewe, tunakujia leo kama rungu la Bwana, tunakujia kama moto, tunakujia kama watu wapya kwa damu na kondoo. Tunakuteketeza kwa damu ya mwana-kondoo, tunakuteketeza, tunakupelekea utisho mpya, tunakupelekea utisho mpya. Tunageuka kama mtu mmoja, tunageuka kama mtu mmoja, tunageuka kwa moto, tunageuka kwa moto, tunakutisha, tunakuchoma, tunakufunga. Maana imeandikwa, lolote utakalofunga duniani, hapa duniani na huko kwa Baba litakuwa limefungwa. Wewe malkia wa mbingu, wewe Beelzebuli, unayekamata mbingu, unayechochea mbingu, unayeongoza mbingu, unayekaa kule, wewe unayezuia maombi yetu, wewe unayezuia, wewe unayemiliki wafalme wakuu, mfalme wa Ajemi unayemiliki na wafalme wengine unaomiliki katika mbingu yako, umeweka katika chini ya miguu yako, unawatawala wewe kwa damu na kondoo. Tunakugeukia leo. Leo ni Jumapili nyingine, tunakugeukia wewe pamoja na Rio Kalaini, yule ambaye anamiliki siku ile, siku ya Jumapili, Jumapili ya leo, Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, Jumapili zote, Jumapili 52 katika mwaka na Jumapili nyingine zinazofuata katika miaka mingine, katika jina la Yesu. Tunahesabu Jumapili ya mwaka 2015, Jumapili ya kwanza, lakini pia tunahesabu Jumapili ya mwaka 3015, miaka 1000 ijayo, kwa jina la Yesu tunakufunga, Tunakufunga, tunakufunga wewe Beelzebuli, tunakufunga kule kule uliko kwa damu na kondoo. Rikapara manamazige ikashapa ikopopopo ikadabana mandaba ishapara manaba, tunakugeukia kwa damu na kondoo. Wewe Ashtorethi, mkuu wa nchi, unayetawala maeneo ya nchi, unayetawala vitu vya nchini, unayetawala mamlaka, unayetawala maraisi, unayetawala watu mbalimbali, tunakugeukia usiku wa leo. Uso wako hautajificha na sisi, kwa sababu tutakuona sawa sawa. Sisi tumegeuka, tumegairi, tunakugeukia wewe. Wewe unayemiliki katika nchi, wewe unayemiliki Ashtorethi na wakuu wako wote wa nchi na wafalme wako wote wa nchi, tunawaandika kwa majina yao, na wale wakuu wa nchi, watawala wa nchi, majeshi ya nchi, mapepo ya nchi, yote yale yanayozunguka katika nchi, wewe tunakugeukia siku ya leo. Tunabadilika, tunakuwa tena katika umbo jingine, tunakuwa rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, na kazi yetu ni moja, tunakuponda na unapondeka, tunakuponda na unapondeka, tunakuponda na unapondeka, tunakuwa rungu la Bwana. Utakapogeuka kuwa mwanamke, tunakuponda katika rungu la mwanamke. Wewe mwanamke yoyote utakutana nami, utauona uso huu upondeke, hata kabla sijasema neno lolote, katika jina la Yesu. Upondeke kule uliko, upondeke kule uliko. Utakapogeuka kuwa mwanaume, tunakuponda na umbo lako la mwanaume katika jina la Yesu. Wewe unaitawala katika nchi, wewe unaitawala mabaa, wewe unatawala kumbi za disco, wewe unatawala kumbi mbalimbali, unatawala viwanja vya ndege, wewe unatawala wizara mbalimbali, unaamuru mambo ya kiajabu ajabu yaanze katika wizara. Tunakusonga vile vile ulivyo ndani ya wizara yako, ndani ya mamlaka yako, ndani ya wakuu wako. Wewe unatawala katika maeneo ya watu wengine, wanafanya mambo ambayo hawayapendi, wanatawala vile ambavyo wasiotaka utawala. Umewafunika wewe ambao umewafunika watu, umewapa upepo mzito, wamefunikiwa kwa jina Yesu. Leo tunatandurua vazi la kufunikwa katika nchi kwa damu na kondoo. Tunakushambulia wewe unatawala katika nchi, wewe unatawala katika nchi, unatawala siku zote za Jumapili hii au Jumapili ya 54 katika mwaka mzima. Tunakufuata vile vile ulivyo, hatukuogopi na wala hatujawahi kuogopa, wala hatujawahi kuwa viumbe wa kuogopa. Sasa tuliogopa ni miaka mingine, lakini muda huu sio muda wa kuogopa tena. Ni muda wa mwanamke kusimama, ni muda wa mwanaume kusimama, ni muda wa mtoto kusimama, ni muda wa kuvaa kinywa kingine, kinywa cha kutamka, kinywa cha kunena, kinywa cha kupenya katikati, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu na kondoo. Wewe unatawala katika nchi, wewe unatawala katika nchi, wewe unatawala katika nchi, wewe unatawala katika nchi kwa damu na kondoo. Tunakusonga vile vile ulivyo. Wewe Ashtorethi, wewe mkuu wao na majeshi chini yako na wakuu chini yako, tunawasonga katika matawala zote, katika nyumba zote, katika mabaa yote, katika maeneo yote. Wewe tunakutawala, tunakimbia, tunaifunga miliki yako, tunafunga uwezo wako, tunafunga ufanisi wako kwa jina la Yesu Kristo na hai, kwa damu na kondoo. Tunashuka katika bahari, wale wote wanaomiliki. Wewe Leviathan, wewe Leviathan mkuu wa bahari, wewe unayevishika vilindi vya bahari, wewe nyoka usongazongae unakimbia katika bahari, wewe utishae, wewe utishae kwa jina la Yesu. Wewe unayeondoa watu waovu katika bahari, wewe unayeruhusu milango ya bahari ya giza ifunguke na kuathiri wanadamu katika jina la Yesu. Tunakufunga kule uliko kwa damu na kondoo. Tunaifunga shimo lile, shimo la kuzimu tunaifunga katika jina la Yesu. Shimo ambalo linafunguliwa siku ya Jumapili ama Jumatatu, siku inafunguliwa katika siku ya Bwana, siku ya Jumapili, katika jina la Yesu tunalifunga. Tunakataa utumishi wake, tunakataa utumishi wake, tunamfunga Leviathan vile vile alivyo kwa damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ama ni bahari ya Hindi, tunakufunga kwa jina la Yesu. Ama ni bahari ya Pasifiki, bahari ya Pasifiki, bahari kubwa inaunganisha kati ya bara na bara. Kule unatawala sana, kule unatembea sana, kwa sababu idadi ya maji ni mengi kuliko idadi ya nchi kavu. Unatawala sana, unapita sana. Tunakufunga kuanzia mwanzo wa Pasifiki mpaka mwisho wa Pasifiki. Tunakufunga katika bahari ya Atlantic. Hutaweza kufanya, hutaweza kuwakamata watu, na nguvu zako tunazifunga, na tunakuvua ule uwezo wa kuopereti katika bahari. Tunakuvua ule uwezo wa kufanya kazi katika bahari. Tunakuvua ile mamlaka ya kuongoza watu katika bahari. Watu wanaovua samaki kwa kutumia utawala wako, tunawafanya wewe si kitu. Tunaondoa nguvu zao, tunaondoa utawala wa baharini ambao unakaa Kuwamilikisha watu mali ambayo sio mapenzi ya Bwana. Kwa jina la Yesu, leo hii tunakuvua cheo chako katika jina la Yesu. Lewiathan, hutazonga zonga tena, kwa maana utafungwa, utafungwa nao, utafungwa, utafungwa mpaka milele katika jina la Yesu. Na kwa damu na kondoo, na kwa damu na kondoo tunamwendea aliye baba uongo, aliye shahidi wa uongo, aliye msimamizi wa uongo, wewe Lusifa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile ulivyotokea ukaanza kupambana kwa ajili ya mwili wa Musa, kwa jina la Yesu, leo tunatokea, leo tunajipanga na wewe, tunajipanga na wewe, tunachochea majiko yetu, tunajipanga vita, tunajipanga vita na wewe, tunajipanga vita na wewe, kwa maana ule uwezo tumepata, kwa maana ile nguvu tumepata, kwa maana ile mamlaka tumepata, kwa maana ile sababu ya kupigana nawe tumeipata, na ule ushindi ambao Mungu ametuandalia tumeupata katika jina la Yesu. Tunasonga na wewe, tunakwenda sambamba na wewe, tunaruka na wewe, uruke tunaruka na wewe, uende sambamba katika nchi tunaenda na wewe, uingie ndani ya watu tunakwenda na wewe, kwa jina la Yesu. Lusifa, kwa damu na kondoo tunazifunga nguvu zako, tunafunga uwezo wako, tunafunga utumishi wako, tunafunga mamlaka zako, tunakufunga, tunatisha tena ngome yako tunaiangusha, tunaizunguka ngome yako, tunaizunguka pande zote. Ye. Watu wa mashariki, watu wa jeshi la Bwana wanaizunguka ngome yako, watu wa magharibi, watu wa jeshi la Bwana wanaizunguka ngome yako, watu wa mashariki, watu wa jeshi la Bwana wanaizunguka ngome yako, watu wa magharibi, watu wa jeshi la Bwana hawakukoma, nao wanaizunguka, wanaizunguka ngome yako, wanaipiga pande zote, wanaipiga kusini, wanaipiga mashariki, wanaipiga kaskazini, wanaipiga kusini, na tunaipiga, na tunaipiga kweli kweli, tunaipiga, tunaipiga leo, tunaiangusha, tunaiangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tutakwenda sambamba katika nchi, tutakwenda sambamba katika dunia yote, tutakwenda sambamba katika Tanzania kwa damu na kondoo. Kila mkuu wa Tanzania, kila mkuu wa eneo la kipande cha Tanzania aliyetawala baharini, wewe mkuu uliyetawala baharini, wewe mkuu uliyetawala nchi kavu, umenona sana, umejisikia sana, umetawala kwa muda mrefu, umeachiliwa na ukasema uko peke yako, ukafurahi, ukasema niko peke yangu, unafanya vile utakavyo, unatenda vile utakavyo. Lakini sasa tumesimama, watu wale wa haki, watu wale waliokwenda katika safari ya siku tatu, leo hii wameingia katika safari mpya, wanasimama, wanaanza kuondoka katika bonde, wanataka kumiliki. Tunaanza kutawala, tunaanza kutawala viunga vyake, tunaanza kutawala maeneo yake, tunaanza kubomoa miliki yake, tunaivua ile haki yake, tunavua uwezo wake kwa jina la Yesu, na kwa damu na kondoo, na kwa damu na kondoo, na kwa damu na kondoo. Kwa maana sisi ni marungu la Bwana, ni silaha za Bwana za vita, tena silaha za Bwana za vita ambazo ni mpya mpya tu, ambazo ni mpya mpya tu, na tukipiga hatukosi. Tutampiga mchungaji wa kundi la mashetani, mchungaji wa kundi la mashetani na kundi lake la mashetani, mchungaji wa kwanza wa Freemason tutampiga, tutamtumbua katika Dar es Salaam, tutamtumbua katika Tanzania, tutamtumbua katika dunia yote, tutamtumbua kwa mabara yote, ama ni Amerika, ama ni Amerika Kaskazini, ama ni Amerika Kusini, ama ni Australia, ama ni Ulaya, ama ni Ulaya kubwa au Ulaya ndogo, tutamtumbua mkuu yule anayemiliki katika maeneo hayo kwa damu na kondoo. Tunazielekeza silaha zetu sasa huko, tunazielekeza silaha zetu huko, tunazielekeza silaha zetu ikaparamando erabatabasi ikaparamandarabase shikaporamana. Elekeza sasa silaha zako, zielekeze angani, naye ajue silaha ya mwanajeshi imeelekezewa mwangani. Ikaparamana masekerebe ishaparama, piga angani katika jina la Yesu Kristo. Yekaparama, piga angani katika jina la Yesu Kristo. Piga bila huruma kwa jina la Yesu. Piga anga lote kwa jina la Yesu. Piga kusini ya anga katika jina la Yesu. Piga mashariki ya anga kwa jina la Yesu. Piga juu, piga kwa mfalme. Anakipokea kipigo, anakipokea kipigo, anakipokea, anakipokea kweli kweli, anakipokea, anakipokea kweli kweli. Anajuta kwa nini alikujua wewe. Mpige katika anga yake, piga katika enzi yake, piga katika enzi yake kwa jina Yesu. Vile ilivyokaa katika anga usiku, analeta, ananyunyiza ndoto za kutisha, ananyunyiza watu wanaingiliana kimwili, ananyunyiza shida na tabu na mikosi, anazianzia angani. Wewe mkuu wa anga, katika jina la Yesu Kristo hai, upigwe leo. Ikamana, piga anga lote kwa jina Yesu, piga anga lote kwa jina Yesu. Rusha mishale kwa jina Yesu, rusha mawe kwa jina Yesu, rusha vumbi kwa jina Yesu. Takateza anga lote, teketeza, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto katika anga, Sambaza moto katika anga. Wale ambao wanakuja kupitia anga, funga milango yao yote, wajue kuna anga limefungwa. Ile mbingu ya maisha yako, ile mbingu ya maisha yako imefungwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Ikapora masakapo ikaramandra basirbe. Funga hii mbingu, funga mbingu ile, ile mbingu ya maisha, ile mbingu ya maisha ya mtu ifungwe kwa jina la Yesu. Ikapara manamase shakapara manamase. Elekeza mitutu yako, elekeza mitutu yako, elekeza silaha zako katika nchi kavu. Ishapo lekalabasa isha manamana masepe yekarabanabase. Walioharibu ndoa, waliharibu maisha, walioharibu kazi, hey, ni zamu yao. Elekeza mitutu huko, elekeza silaha huko, elekeza rungu huko. We ni rungu la Bwana, silaha za Bwana za vita. Ponda, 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 ponda mwanamke, ponda mwanaume, ponda mzee, ponda mtoto, ponda mchungaji wa kundi la shetani, ponda na watumishi wake wote, ponda katika jina la Yesu, ponda kwa jina la Yesu. Mponde liwali, waponde na watumishi wake, ponda wote, ponda katika nchi, ponda katika maofisi. Ye. Aliyesimama katika ofisi, aliyesimama katika ofisi, aliyesimama katika ofisi, analeta kiwingu katika ofisi, kwa jina la Yesu aendewe sasa, aendewe sasa, kwa maana mfalme wake ameshafungwa, hana nguvu tena. Hey, ponda ofisini kote, ponda ofisini kote, ponda ofisini kote, ponda makazini, ponda mashariki, ponda magharibi, ponda ngome yake yote. Naona ngome inapondwa, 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 na haitasimama tena, haitasimama tena, haitasimama tena, haitajitia nguvu tena. Hakuna Mungu wa kuitia nguvu tena, hakuna Mungu wa kuitia nguvu tena. Imepondwa, imepondwa na itaondoshwa katika nchi. Ekaparamana shikaparamana ekaparamana maso, ekashaparamana mase, ekaparamana masaba, ekaparamana masebe, shikaparamana mase. Waliotengeneza madeni kwenye maisha, ikashaparamana masebe, waliotengeneza taabu kwenye maisha, ekaparamana masebe, waliokunyang'anya mke, waliokunyang'anya mume, ishaparamana masebe, waelekezee mtutu, waelekezee silaha, waelekezee silaha za Bwana. Wewe ndio silaha zenyewe. Ponda huko, ponda huko, shaparamana masebe. Na amesikia, na amesikia, na amejua kuna wanajeshi katika bonde wanasogeza silaha zao kwa damu na kondoo. Shika para manamasi, ikashapara manamasi, isha para manamasi, peka para manamasi, ikashapara manamasi. Wewe mfalme wa nchi, mfalme wa nchi, mfalme wa nchi, anayeongoza mavazi ya watu, anayeongoza mavazi ya watu, anayewaambia watu wavae mavazi fulani fulani, mavazi ya kufunika uso zao na kuacha sehemu ya macho tu kionekana. Wewe mfalme unayewatumikisha watu kwenye mavazi ya kuvaa vitu vyeupe wakati wao ni wenye dhambi, kwa jina la Yesu tunageukia na wewe. Tunakuponda kwa jina la Yesu, tunaponda mamlaka zako zote, ponda ukuu wako wote, ponda kazi yako yote, na tukiponda unapondeka, na tukiponda unapondeka kwa jina la Yesu. Isha paramanamasi, eka paramanamasibe, eka ramanamasibi. Tunamponda kila pepo aliyeingia kwa viongozi, ama viongozi wa serikali, au viongozi wa serikali, ama viongozi wa chama cha siasa, au viongozi wa namna yoyote, wakurugenzi, mameneja wa maofisini, ambao pepo ameingia, mkuu wa nchi ameingia ndani mwao. Ndio sababu ya kuleta mabaya maofisini, ndio sababu ya kuleta hali mbaya kwako maofisini au sehemu yoyote. Kwa jina la Yesu, elekeza mitutu yako hapo kwa jina la Yesu. Tunaponda wewe mkuu, ponda nguvu zako, hey! Ponda mamlaka zako zote, ponda uwezo wako wote, ponda kazi zako zote, ponda ukuu wako, ponda enzi yako. Hutathibitika katika haki, hutathibitika katika haki, utathibitika katika uovu tu, maana wewe ni mwovu na baba yako ni mwovu. Mimi nitathibitika katika haki, wewe hutathibitika katika haki kwa jina la Yesu. Isha para manamase, ikasha para manamo, ikasha para manamase, ikapara manamasara manama, shika manamasikibi, shika para manama, eka para manamasikibi, shika manamasaba, eka para manamasikibi, shika para manamasikibi, yaka para manamasikibi. Naifungua, naifungua Jumapili, nazifungua bahati zake zote, naifungua muhuri wa Jumapili, na ufungua muhuri wa kwanza wa Jumapili. Eka para manamasikibi, shaka para Naifungua Jumapili kwa jina Yesu.
Ana mamlaka juu ya wanawake, wasichana wote ambao ana uwezo wa kuwafanyia jinsi apendavyo, kuwatesa, kwa maana ya kuwatesa, kuingia ndani yao, kuwazuia wasiolewe. Kama huolewi ni Santanachia, kama unapata balaa Santanachia, mikosi Santanachia, kama una Santanachia, Santanachia, ukipiga pale utaona amekuachia. Watatu anaitwa Agalilept. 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 A G Santanachia. Santanachia. Watatu anaitwa Agalilept. Agalilept nimesema ni A G. Kwa sababu nimewataja hawa, utaona baadaye tutakapoomba watu wengi watatoka kwenye mikatale hujawahi kuona, kwa sababu Santanachia akapiga pale. Agalilept nimesema ni A G A L I A R E P T. Agalilept. Ukimkuta mtu anaitwa jina lake, ukuna somo anaitwa Agalilept, fungua macho yote. Na unaweza kukuta mtu anaitwa Santanachia, mtu kabisa binadamu Santanachia, hasa wazungu. Huyu Agalilept ana mamlaka na uwezo wa kugundua siri zote zilizopo katika mabaraza, mahakama zote hapa duniani. Pia anavumbua siri za hali ya juu sana. Anaamuru kikosi cha majini wasiopungua 3,000. Anaamuru kikosi cha majini au mashetani wasiopungua 3,000. Yeye ana uwezo wa kugundua siri yoyote mahala popote. Hujawahi kushangaa kwa nini ukienda kwa mganga wa kienyeji anapatia? Mganga wa kienyeji anakuambia wewe jina lako fulani. Ni mkuu huyu anaitwa Agalilept, ambaye ni shetani, si jini, ni shetani ambaye ni original. Acha majini walikuja baadaye. Shetani Agalilept ambaye kazi yake ni siri. Kazi yake ya kiutawala ni kugundua siri. Ana mashetani sasa chini yake zaidi ya 3,000, wao ni kusaka siri. Ndiyo hii idara ya upelelezi, idara ya upelelezi ya shetani. Na asili zote za upelelezi duniani zilianzia kwa Mungu, kupeleleza, kutaka kujua wanafanyaje. Kuna mapepo maalum, mkiwa mnaongea yanasikiliza, hayaingii ndani ya mtu, hayapagai. Mkiwa mnaongea ndani ya nyumba, unapanga mipango, ndio wale watu wanasema hivi, mchungaji, mimi nashangaa mno, yaani nikibuni biashara kabla sijafanya naona mtu anafanya. Idara hii unabuni biashara mradi, alafu naona baadaye tayari kinafanyika mahali. Unabuni kazi kabla hujaifanya unaona kuna mtu mwingine anafanya, unakata tamaa. Agalilept. Lakini huyo Agalilept kwenye cheo chake cha kijeshi ndiyo kamanda wa jeshi, ndiye ana komandi, twende, ndiyo kamanda wa jeshi, ndiyo kamanda wa jeshi. Yeye kazi yake kama nilivyosema, ana mamlaka na uwezo wa kugundua siri zote. Ni shetani, siri za wachawi ana uwezo wa kugundua. Ana uwezo wa kuona huyu ana nyota, nyota yake inang'aa. Siri zote, siri zote. Huyu ana nyota, huyu atakuwa kiongozi. Na watu wote watawala wanaotafuta siri wanakwenda kwa mkuu huyu Agalilept. Rais wa Tanzania atakuwa nani? Kwa Agalilept. Itakuwaje? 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 Ni huyo. Ukimpiga huyo tayari unasambaratisha. Wanne, nataka kutajia sita wale makuu makuu matopo wale, alafu baadaye tutawapiga. Sita.
Nne, nne, nne. Naingia nne. Nne anaitwa Fret. Fret. Fret ni F L E U R E T Y. F L E U R E T Y. Ana mamlaka na nguvu za kufanya kazi yeyote usiku na kusababisha mvua ya mawe na mafuriko katika sehemu yoyote ile inayohitajika. Anaongoza na kudhibiti jeshi la mashetani kubwa ndani ya maji. Ana mamlaka juu ya kufanya kazi, ana mamlaka na nguvu za kufanya kazi yoyote usiku na kusababisha mvua ya mawe na mafuriko katika sehemu yoyote inayohitajika. Anaongoza na kudhibiti jeshi kubwa la mashetani. Huyu ni bwana wa mafuriko. Bwana wa mafuriko. Kwenye ngazi ya jeshi ya utawala wa shetani ni luteni jenerali. Kwenye utawala wa shetani luteni jenerali. Lakini yeye kazi yake ni mafuriko, mvua ya mawe, catastrophe, kila mahala panapohitajika. Kwa shetani anapohitaji mahali, bwana, tsunami, piu, hiyo mvua ya mawe, upepo, nini, hapo idara maalum kabisa ya kishetani inafanya hizo kazi. Huyu ni shetani, ili ni jina lake. Nalokupa hii ni jina lake. Alafu namba tano ni Sagatanas. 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 Sagatanas ni S A R G A T A N A S. Nimemsikia mtu anaongea, yeye amejuaje? Ukome kwa jina la Yesu. Sagatanas. Huyu Sagatanas ni wa muhimu sana. Huyu Sagatanas kwanza ana nguvu na mamlaka, namba moja, kumfanya mtu yeyote asionekane. Huyu ndiye anaweza kufanya wewe hapa huonekani. Yaani wewe uko hapa, alafu yeye akikufunika idara yake huonekani. Huyu ndiye anayeshughulika kuchukua misukule. Ile nguvu ya kumfanya mtu yuko hapa haonekani, akapotea. Huyu ndiyo sasa Sagatanas. Haonekani. Ukimpiga huyu, hapo unapoangalia hapo unaweza kuona kuna watu. Unapoangalia hapo unaona kuna watu hapo. Si huu unaona watu wanakuambia nikupe dawa ya kuona wachawi. Anapokupa dawa ya kuona wachawi, anakupa dawa ya kumbypass huyu Sagatanas. Kwamba anawafunika watu wanakuwa invisible. Unaona maana yake ni nini? Maana yake huyu anataka kuchukuliwa msukule. Tunamfunika anakuwa invisible, tunaondoka naye. Alafu tunawaachia gogo. Sagatanas ni shetani ambaye yeye kazi yake ni kuwafanya watu wasionekane. Namba mbili, kazi yake nyingine ni kumsafirisha mtu yoyote kwenda sehemu yoyote ile. Unapokuwa invisible, anaweza kukusafirisha kwenda sehemu yoyote ile ukiwa invisible. Kazi yake ya tatu, kufungua koki au kufuli la aina yoyote duniani. Kufungua koki au kufuli au kitasa cha aina yoyote duniani. Umefunga mahali unakuta pamefunguliwa. Umeweka password unakuta